Tumeambiwa tena jitahidini muwai mapema, kesho ndio siku ya mwisho. Cha maajabu leo tunakuja tunaletewa mitungi ambayo haikizi hata mitungi 50, bali tunaambiwa mitungi 50 ni ya watumishi. Leo kwa nini sisi tunanyimwa haki zetu za kimsingi? Kwa hiyo wananchi tumekelekwa kwa hili, tunaomba mpaka kwa mheshimiwa mama lifike tuweze kusaidiwa kina mama wakaliwa.
Hapa ni shule ya msingi Mwangaza. Zoezi la uuzaji wa mitungi ya gesi ya ujazo wa kilo 6 kwa shilingi 20,000 linafanyika. Sintofahamu imeibuka miongoni mwa wananchi mara baada ya baadhi yao kukosa mitungi kama wanavyoeleza hapa.
Shela Aluna Sefu. Shida ni kwamba na changamoto ni kwamba tumetangaziwa kuna mitungi ya gesi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Samia Daktari Hasani Suluhu tuweze kusaidiwa ambao wananchi wenye maisha duni. Lakini cha maajabu toka wameanza kugawa tunatangaziwa mitungi inagaiwa kwa kila siku mitungi 300, na kila tukija wengine namba yetu inakuwa haijafikia. Jana tumetangaziwa, leo tunapewa mitungi, zinatoka mitungi 300. Tumeambiwa tena jitahidini muwai mapema, kesho ndio siku ya mwisho. Cha maajabu leo tunakuja tunaletewa mitungi ambayo haikizi hata mitungi 50, bali tunaambiwa mitungi 50 ni ya watumishi, na hatimaye wametukimbia, wameondoka, wameenda kwenda kugawa nani, wameenda kugawa sehemu nyingine sijui Usinge. Kwa hiyo wananchi tumekelekwa kwa hili, tunaomba mpaka kwa mheshimiwa mama lifike tuweze kusaidiwa kina mama wakaliwa.
Majina naitwa Omari Juma Mboge maarufu Bongomani. Mimi ni mkazi wa Kaliua Mashariki. Sasa sisi tunashindwa kuelewa hapa hii hapa hivi hapa, ina maana hao watu wanaokuja kugawa gesi wako chini ya nani ambaye anaweza akawabana kisheria ili kusudi waweze kututendea haki sisi wananchi? Tunaomba sisi hapa kama Mheshimiwa Rais anatusikia, afuatilie hili jambo.
Kwa majina naitwa Shera Rehani Ramadhani. Mimi nimefika hapa toka saa 11, namaliza tu kusali nikatoka. Nimefika hapa toka saa 11, mvua inanyesha, mimi niko hapa. Na hapo hapo jana walituambia kwamba tuje sisi mitungi leo inagaiwa mitungi 300. Wametoka na mitungi mingine hatujajua imeelekea wapi. Sasa kama mitungi imeuzwa, watuambie mitungi imeuzwa, sisi tujue, tuanze tukaendelea kuingia mapolini kukata kuni. Na Mama Samia sio aanze kulalamika tunaharibu mapori. Sio sisi tukae tunanyanyasika wakati tumekuja na hela zetu mkononi. Na vitu, yani kwamba Mama Samia atusaidie, sisi ni wanawake wenzie, wazee wako hapa, na wazee wanataka mitungi. Tunaomba msaada kwa Mama Samia. Mitungi mingine hatujui imeenda wapi.
Mamlaka zimeeleza kuwa wilaya ya Kaliua imetengewa mitungi 3,200, hivyo kutokana na uhitaji wa wananchi kuwa mkubwa imepelekea baadhi yao kukosa, ambapo afisa tawala wilaya ya Kaliua Charles Makwaya anatoa rai kwa wananchi kuwa na subira, kwani hii ni awamu ya kwanza tu ya zoezi hili.
Kimsingi mitungi aliyoleta Mheshimiwa Rais ni 3,200 wilaya nzima ya Kaliua, katika mantiki kwamba hatutogawa Kaliua mjini tu, kwa hiyo michache hapo tu zaidi ya mitungi 1,000 imechukuliwa hapo, lakini sasa hivi wanaenda kugawa kule panaitwa Usinge. Wakitoka Usinge inaenda mitungi kama 200 Igagala, wakitoka hapo wanahamia jimbo la Mheshimiwa Rehema Ulyankulu. Lengo ni kwamba angalau watu wapate kidogo kidogo. Mitungi ni michache, uhitaji ni mkubwa sana, na hii ni awamu tu ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais ameleta, lakini kuna awamu zingine zitafuatia.